Mke wa pili kwa nani? Ha? Uwe mke wa pili kwa nani? Mwanzo toka hapa, usinitibue. Ondoka dada, ondoka, hutakiwi. Nenda, mwangu, hebu rudi kafuate shughuli zako. Kumbe ulikuwa umekuja huna la maana.
Nakwambia mwanamke utatoka. Umenisinya. Kila kitu nakufanyia lakini huzai, utatoka tu hapa. Sitaki mtu hapa kwangu.
Mimi hapa sitoki, sawa? Hizi mali zote tumetafuta pamoja, iweje leo uje unifukuze? Eh? Yaani mtu apendwe, lakini wewe ni wewe na kunitesa tu. Ah.
Nakutesa sio? Sasa wache wale wanawake wote nikuletee hapa. Na isitoshe nakuletea hata yule mwanamke ambaye ana watoto wangu. Ndio ujue kweli mimi sio tasa kama wewe. Mbwa wewe.
Hata ukawaleta 10 na watoto nane nane, hapa naitwa sitoki.
Oe kaka, mbona kimya sana hivi?
Hapana, maisha tu.
Maisha gani huo? Muda wote umejikunja tu hapa. Kuna nini?
Ni kweli najaribu kuwaza lakini sipati jibu. Yaani yale maisha pale nyumbani yamenichosha na yule mwanamke. Najaribu kila wakati namfanyia kila kitu ili aondoke pale nyumbani lakini hataki.
Hayo mbona mambo madogo tu.
Mi naomba unisaidie kwa hili. Naomba unisaidie sana.
Fanya hivi. Ukifika pale nyumbani hakuna kucheka na yeye. Yaani wewe bwaga vurugu pale pale. Akileta za ovyo mpige. Mwandikie talaka mtoe. Hata kushinda vipi mwanamke kama uliweza kumweka ndani ya nyumba, hawezi kushinda kumtoa.
Alafu kaka unajua kufikiria eh.
Mambo madogo hayo.
Ah, nenda fanya kabla haijafika usiku na mtimuo.
Usi.
Asante sana.
Poa bana.
Nashukuru sana kwa wazo lako.
Safi. Asikushinde mwanamke, atakushinda vipi wewe?
Ah, sawa.
Poa. Kushindwa na mwanamke bwana. Ah, maisha gani haya?
Toka wewe mwanamke, toka. Mimi umenisinya, toka nje. Ondoka.
Sasa mimi nitoke nitaenda wapi?
Utaenda kule anakokujua wewe sasa.
Usinifanyie hivyo bwana, usinifanyie hivyo tafadhali.
Tena basi shika talaka yako ondoke.
Talaka tena Mungu, nisamee, nisamee.
Sikuhitaji hapa. Niache.
Naomba unisamee tafadhali. Sasa mambo ya talaka.
Siwezi kana mwanamke asiyozaa hapa.
Nisamee tafadhali, please.
Na iwe mwanzo na mwisho kukumbuka kwamba mimi nilikuwa na wewe.
Nisamee. Sasa mambo ya talaka yamekujaje tena eh? Nisamee tafadhali. Basi kama nimekosa sitarudia tena.
Wewe mwanamke nitakuua wewe.
Si sawa unachokifanyia, lakini haya Mungu atalipa.
Pole sana dada yangu. Ni Wasamaria wema tu wamekusaidia hapo, ulikuwa umeanguka hujielewi kabisa, ukafanya kusaidiwa tu ukaletwa hapo hospitali. Lakini sasa hivi nashukuru umeamka. Ila usiwe na wasiwasi, kila kitu kiko sawa kabisa. Tumeweza kukupatia full medical attention na kila kitu chako kiko sawa. Ila usiwe na mawazo sana, usifanye vitu vyenye vinaweza vikakuumiza baadaye ukajikuta katika hali uliyokuwa nayo. Ni sawa?
Sawa, mimi nisikii.
Haya, vizuri sana.
Asante.
Karibu. Sawa. Basi subiri niite huyo mwenye amekuleta, nisikie. Excuse kidogo, njoo.
Na ndugu.
Naam.
Naona mgonjwa wangu ameamka.
Mgonjwa wako ameamka. Pia nikushukuru sana kwa kumsaidia, ameweza kuja hapa ikawa yuko vibaya, lakini tumemsaidia. Naona ako sawa, kila kitu chake kiko sawa.
Sawa sawa dokta. Mimi ningependa tu kuambia asante.
Ah, sawa.
Nashukuru.
Basi utamchukua uende naye tu. Ni sawa.
Dada. Pole kwa yale yaliyokukuta.
Asante.
Ningependa tuongelee nje.
Sawa sawa. Next ingie.
Mke wangu, mbona mabagi tena?
Usiniulize. Kwanza hivi usiku umelala wapi? Tena nataka talaka yangu sasa hivi.
Talaka tena mke wangu Mariam. Yaani hata huwezi niuliza jambo gani limenikumba huko siku mzima mpaka nikuja saizi asubuhi.
Sitaki kujua. Nataka talaka yangu saa hii.
Kama ni talaka unayotaka ni sawa. Pia mimi nimechoka na maisha haya kila siku kuzozana tu. Kuzozana tu kila siku, kuna mjadala wote wa maana tunaofanya hapa.
Sawa, nipe niondoke.
Si unataka talaka yako? Ndio hii.
Tena nipishe huko.
Okay dadangu, mimi naitwa Chidi, sawa. Nilikukuta ukilia katika daraja huko. Nilipokaribia kukuuliza kunaendelea nini, ukafenti. Na ndio maana nikaamua nikulete hapo hospitali ili upate usaidizi wa haraka wa madaktari.
Asante sana kaka, ila ni maisha tu, nitakuelezea kila kitu kikiwa sawa.
Okay, sawa. Na hii karatasi ya talaka nilikukuta nayo. Okay, sorry kama nitakuwa nimekukumbusha mbali. Naweza kupeleka nyumbani?
Mimi sina mahali pa kwenda, nipo tu mtaani.
Ondoa shaka dadangu. Unaweza jiunga na mimi tukaenda kwangu ukakaa mpaka pale ambapo utajisikia vizuri, alafu utafute mahali pa kwenda uendelee na maisha yako. Ni sawa?
Sawa.
Nitakusaidia.
Mimi hakulala nyumbani. Aliporudi hivi mimi nikaitisha talaka yangu. Kaondoka mimi.
Furaha iliyoje hiyo. Na mimi ule wangu nilimtoa tu, nilimtimua. Yeye hazai, hanizalia, hafanyi lolote hapa. Sasa nilikuwa nategemea nini hapa? Kabidi nimtimue. Nilipata ushauri kwa rafiki yangu mwingine hapo mfupi aitwa Aizo. Ikabidi nimtimue mimi akaenda.
Sawa, mimi hata yule mwingine alikuwa tu dume suruali tu. Si nataka mtoto.
Ah, hiyo siwaze, hapo utapata tu. Twende ndani basi.